Asante sana mchungaji, please be seated. Our parish minister, my friend Reverend Bai, na washirika wa Meru Township, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Meru mũrĩega? Mũrĩ okuo andũ aitũ? Asante sana mchungaji, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja katika ibada tukiwa na mke wangu Pastor Dorcas na wajumbe ambaye tumeandamana na hao. Tulifika hapa Meru jana jioni kwa sababu hatujakuwa Meru kwa muda, na nikatumana kwa mchungaji nikaomba tukipata nafasi tukuje tujiunge na nyinyi ibada ya Jumapili, na tumeshukuru sana kuwa hapa. Tulikuwa hapa tulipoleta mchungaji, tulikaa na yeye pale kwetu Tumutumu West katika pale Thaithi, na siku alikuja induction nilimsindikisha hapa na watu wangu, si ndio? Alituhudumia vizuri sana, na nikaambia nyinyi mkichoka na yeye mturudishie, lakini naona mumekaa vizuri na yeye, hata nikimwangalia naona mumemchunga vizuri. So vile nilimwambia atamtunza vizuri. I am happy it has come to pass. Najua mimi nakuaga mtu ya kusema ukweli. Nikiwaambia huyu ni sawa, inakuanga namna hiyo. So again tumeshukuru sana kwa kwaya, wameimba hapa sana, na sijui kwa nini wimbo ilikuwa saa ile nashika utamu, yule kwaya master anasimamisha, na vile imeingia mzuri, tunashindwa iko shida gani? Kumbe alitaka ikuwe maarufu zaidi. It's a good choir, mmetufurahisha sana. Pia nimefurahi sana kuona watoto wengi. Mmejua mimi nikiwa pale ofisini nilikuwa napigana na pombe haramu kwa sababu ilikuwa imetuharibia jamii zetu. So when nimeona watoto wengi namna hiyo ninafurahi sana. Tondu ndiramenya nyumba itu ndingihuka. Unajua wengine wanataka watoto wetu, vijana wetu wapate pombe ndio kama jamii tuangamie, lakini Mungu hawezi kubali. So saa ile nimeona hao watoto hapa nimefurahi sana. So mimi nimefurahi sana mchungaji, nimesikia mtangazaji amesema mtakuwa na maneno pale mkitengeneza maneno ya kanisa mchange 400,000. Sisi kwa sababu hatutakuweko tutatoa nusu ya hiyo 200 na nyinyi mchange hiyo 200. Alafu ndio muweze kuendelea. Vile umesema Reverend, hakuna mtu ajui kile inaendelea. Kwanza Wameru wako mbele sana. Ni kunyamaza wamenyama na muendelee kunyamaza. Si ndio? Mukireki na wahiukirwo kaina. Unajua kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu. Lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili. Tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara. Wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohanini ma magekira mutingo gatagatĩ ka magũrũ. Lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine, kwa sababu tusipoungana tuongee lugha moja tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama, na kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja tumekwama. Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni, ndio nimesikia maneno ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa Kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo ndio tujue vile tutakaa. But in the meantime, when I'm here in Meru, I want to say that we have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera itini. Na tuthomaga marũa mekĩ me bahasha. Mĩbango yothe yabangwo ya kũruta Martha Koome nĩ tũramona. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police Japhet Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii, mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa, kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wameru tuko na viongozi ambaye kama nikupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea Wameru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. No Mugikuyu ugaga na no Mumeru ugaga gutiri mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Hii maneno yote itaisha. Sisi ni watu wa Mungu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Ndimucokerie ngatho nĩ mahoya manyu. Muthie na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũbangana, na hii uongozi wa Kenya tutaipanga sawa sawa. Jana nimeshinda na Martha Karua, kiongozi wetu, na tumekubaliana vile tutakaa. Kesho tutakuwa na viongozi wengine kutoka area zingine, tunaongea na wengine, tunaongea na wengine, na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo na muendelee na kupendana, na sana sana tukae na umoja kama watu wa Mlima Kenya, kwa sababu tukiwa na umoja, tukiwa tumependana, hatuwezi furushwa na hatuwezi pata shida hapo mbele. Nimekuja na viongozi, Reverend, wapatie tu waseme tu jambo and the name because they are not many. Mukauga auge rĩtwa na kũrĩa umĩte nĩguo.
Haya, kuja mheshimiwa, kuja.
Asante sana Your Excellency. Bwana asifiwe Meru. Bwana asifiwe clergy. Jina langu ni John Kaguchia. Mimi ni mbunge wa Mukurweini constituency pale Nyeri County. Na siku ya leo na furaha sana kuwa hapa katika kanisa lenu. Na tumepata wimbo hapa ya wakina mama. Wametuambia tusiwe waoga. Wakati tulipokuwa tukitafuta serikali, mnajua kwamba serikali ilikuja hapa ikasema itaweka pesa katika mifuko ya watu, si ndio hiyo? Lakini vile tunaona taxation ikiendelea, tunaona ni kama pesa inatolewa kwa mifuko ya watu. Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine nawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Mmeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawa sawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo ndio wanatafuna ndio wanyamaze, lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli, na sisi tutasema ukweli na tutasimamia ukweli na hatutakuwa waoga. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, kanisa tukiongozwa na Parish Minister na wote waumini, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nami naitwa Joe Nyutu, mimi ndiye seneta wa jimbo la Murang'a, na tumekuja hapa pamoja na Deputy President ili tuweze kuabudu na nyinyi. Na kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Kaguchia, sisi hatuna siasa, sisi ni kutaja tu, tunataja mambo mawili matatu ambao tunaona hayaendi vizuri. Na kwa sababu rais wetu Rais Ruto alikuja kwa kanisa na akaomba kura kanisani, wakati ule akiheshimu makanisa, tunamuomba aendelee kuheshimu wachungaji wetu kama alivyokuwa anawaheshimu wakati ule. Na tunasema tukiwa kanisani kwamba sheria za Mwenyezi Mungu ni 10, na mojawapo wa sheria hizo ni kwamba hakuna aliye na ruhusa kuua mwenzake. Na tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua. Na ndiyo sababu tunasema hiyo si siasa, tunaendelea kuhubiri kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu usiue iendelee kupatiwa nafasi. Na tunasema pia Daudi alipokosea akamuua Uria na akachukua bibi yake, Mungu alimtuma nabii wake Nathan, na Daudi hakuua Nathan, alienda kwa Mwenyezi Mungu akamlilia, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Sasa sisi hatujafurahi kwamba mama yule alienda kule kwa Wizara ya Afya akasema kwamba SHA haifanyi kazi, kwamba sasa anashikwa. Tunataka rais aangalie SHA ifanye kazi. Do not kill the messenger. Listen to the message. Kwa hivyo tunataka tukome hapo, tuendelee kuombea kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mungu aendelee kumpa hekima ili aweze kutuelekeza Kenya yote, tuungane pamoja, tutoe serikali ambayo inanyanyasa Wakenya. Hayo ni matangazo tu, si siasa. Mbarikiwe sana.
Thank you very much.